Tulisema kwanza tupunguze gharama ya
Kumbe upende anao watano, wewe ni wa sita, wa saba wa Loliondo, wanane alikufa, wa tisa moto.
Tupunguze gharama. Ngojea, ngojea, ngojea.
Unajua watu wanasemanga maadui wakikutupia mawe unaitumia kujenga msingi, si ndio? Hao hao wenye walisema hiyo, tukaweza rudi nyuma kidogo tuwaulize, na ukitupiwa kiatu juu, so far so good as things are going, ni kubaya. Watu sasa wameachana na mambo ya kujenga nini msingi, wanakutupia kiatu. Sasa hiyo mtu anafaa kufanya ama utafute partner. Sasa unajua sasa huyo msee ndo anafaa kuwa naambia watu uliza kiatu juu already you can see guys, you can see, si kila mtu ameona mambo imechemuka, so uliza kiatu zinakuwa ni mawich. Sasa hiyo kiatu inafaa kuwa kwa nini, kwa museum, watu inakuwa auctioned.
Currently my favorite song, Uliza Kiatu.
Lakini punde si punde, walolo yaye kikosi kizima mtazamaji cha wanasakra.
Ukiona mtu ya Migori patia yeye soda kwa bili yangu nitalipa. Wamefanya ile kitu tena. My question is, kwani hamuogopi? Because after people chanted in Isiolo kupiga tu nduru, uongo, walitandikwa hiyo usiku na the next week wakafungwa jela. What about you kutupia president kiatu? I know the video is all over, so kama umenaswa na hiyo kamera, ai wewe kwisha. So it is not a good thing honestly, but patieni hao watu soda, but si kitu poa honestly. Mimi si support, but I am waiting for to see how the president is going to react to that incident, because najaribu ku link up na hiyo ya Isiolo venye niliona walifanyiwa, na hiyo ilikuwa ni kupiga kelele. Nataka kuona hii watafanyiwa nini. Yeah! Wakenya hamuogopi kifo. Anyway, but that is very bad, eh? So anyway, but that is the breaking news for now. Hey! Wakenya!
Nimeona kuna mtu amesema ati Ruto amerushiwa Charlene. Lakini hamnanga heshima kabisa. Hamna heshima. Hey, shujaa.
Ruto amegongwa na kiatu ko. Sha, she, shi, sho, shu, shu, amegongwa na shu. Guy. Sasa waliingililia BBC. Walichukia BBC na BBC ingewasaidia kufanya investigation waone nani amemgonga, lakini sasa uliza kiatu. Soja soja.
Mbuzi nilinunua na Hustler Fund. Inakaa Ruto. Kubomoa. Kubomoa. Kubomoa na ichinja leo.
Pole mkubwa, pole. Na ilirushwa bwana.
Hii Kenya inafika mahali watu hawawezi kusupport.
Ilikuwa wewe alikuwa amegonga.
Sasa naongoza aje? Nitaongoza aje?
Mkubwa, nimesikia ukinitafuta. Nimesikia ukinitafuta.
Sawa sawa.
Sasa hapa kwa Homa Bay,
We hapana. Hapana, weka X.
Migori. Pole.
Tutakushughulikia. Haya.
Siaya
Hapana.
na Mombasa.
Huko siko sure. Sasa sijui.
Sugoi.
Rift Valley. Hapo tunaweza enda, si ndio?
Si sawa, si kesho.
Hata nimepanguza machozi.
Aya, sawa.
Hata nimepanguza machozi.
Sawa, umepanguza machozi? Sawa sawa, asante.
Sawa sawa.
Kesho ndege asubuhi.
Shukran.
Shukran, shukran.
Haya.
Ask my shoes, uliza kiatu.
Na washow aiming sio ya kiganjo peke yake. Huyo ni commander in chief. Munatupia kiatu. Hey, I had no idea it is to this extent that the fear is gone. Good to know. Good to know.
I now have an idea of how bad people are just tired of Ruto. Kiatu, iratu.
We, nimeamini hii Kenya iko na madaredevils. Nakwambia mwenye amegonga must go na kiatu. Tafadhali pewa kwa bili yangu, kwa sababu umenijengea siku. Sijaifurahi kama leo bana. Yaani hiyo what a confidence booster. Yeah? What a confidence booster.
Halo, senior. Naulizaje? Si bado unauza viatu huko Imenti? Kuna ile kiatu uliniuzia, unaweza niuzia moja left ya left? No, nataka tu moja tu. Ya left, ya left pekee moja. No, ni kama kosa tu kalifanyika kidogo. O, hauna ya left, huwezi uza moja? Oh, sawa, sawa basi, sawa. Sawa, sawa.
Welcome. How was your day? Kwani kiatu imeenda wapi? Kiatu imeenda wapi? Hiyo kiatu ingine? Hiyo kiatu ingine imeenda wapi?
Si ndio hizi nimevaa.
Hivyo ndio ulitoka kwa nyumba?
Eh?
Mbona mnalala? Amkeni wasanii. Nimesema amkeni. Bila mimi industry yenu haiwezi.
Ati ni nani aligonga Prezo na kiatu? Ati kuna jamaa alisema amechoka kutegewa. Watu wa Migori kwani? Watu wa Migori ni nini baya? Inasemekana ati mtu alirusha kiatu ikatoa Prezo. Godfather. Mimi sicheki. Au jamaa mwingine anasema ati watu wameishi kugongwa na viatu, tumwambie pole, maisha iende.